Nyumba ya nyumba kwa nyumba.
Amina.
Wakati mwingine unaweza ukapigiwa simu, njoo njoo huku mkoani, unaenda. Mungu pia anafanya. Mara nyingine nimekutana mtu ambaye alikuwa hazai,
Mm.
yaani amezaa mtoto mmoja, kizazi kikafunga,
Sawa.
alikuwa na miaka 7
Mhm.
hajawahi kuzaa tena, yaani kizazi kishafunga.
Mm.
Hii juzi tu hapa baada tu ya kuwa nime ushuhuda wa mwanzoni huu, na Mungu akafungua kabisa.
Mhm.
Kwa nakutana watu tofauti tofauti, matatizo tofauti tofauti, waliopoza miguu, wenye kisukari, wenye kansa, wenye sikoseli. Kuna watu wanaumwa na sikoseli.
Ndio.
Kutana na watu hao. Kuna kijana mmoja amewahi kuletwa hapa kanisani, ugonjwa wa sikoseli, tumbo limevimba hivi kubwa, halafu amekondeana kabisa na amekonda sana.
Kubwa. Mm.
Alikuwa na ugonjwa wa sikoseli.
Mm.
Nikaomba naye na Mungu akamfungua.
Amen.
Kwa namuona Mungu akifanya, ni vile hatuwezi kujitangaza sana tukajitwalia utukufu ambao angepewa Mungu.
Amina.
Mungu ndio kupewa utukufu.
Amen.
Itakuwepo tu siku ya watu wanakuja kutoa ushuhuda, lakini zaidi najua anayefanya sio mimi, ni Mungu aliyoko ndani yangu.
Mm. Amen.
Kwa siwezi kusema sana, bali tumwachia Mungu anayefanya.
Amen.
Kwa sababu hata zamani kabla ya kuwepo hizi media na nini, miujiza ilikuwa inafanyika na watu walikuwa wanafunguliwa.
Kweli. Amen.
Kilichokuwa kinatambulisha ni ile kazi inayofanyika.
Mm.
So kinachomtambulisha mtu sio kuongea, kazi iliyoko ndani yako. Ndio maana zaidi tuone kazi. Mchungaji wa kweli utamtambua kwa kazi anayoifanya.
Mm.
Miujiza, ishara inafuatana naye. Natambua hakika ni mchungaji wa kweli. Mungu akasema, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie kubatizwa ataokoka.
Ndio.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Lakini bado akasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Mm.
Kwa kila anayeamini Mungu anamfungua.
Amen.
Changamoto inakuwepo.
Mm.
Changamoto inakuwepo unapokutana mtu ambaye amewahi kutapeliwa na wachungaji hawa kimwili.
Aliyetapeliwa.
Aliyetapeliwa. Kutana kwambia nilishaombewa mno mtumishi, lakini hamna. Nimeombewa sana, kuna wachungaji tofauti tofauti wameniombea, lakini kwa kweli hamna.
Mm.
Kwa unapokutana mtu kama huyu, kweli changamoto inakuwepo.
Mm. Sawa.
Kwanza kiwango cha kuamini kwake ni kidogo, kimeshuka.
Imeshuka kwa sababu ameombewa sana.
Kwa lakini hajaona kabisa majibu.
Sawa.
Kwa yani imani yake inakuwa imeshuka. Kwa mtu kama huyu, yeye inabidi kwanza hadi umjenge, umrudishe kwenye system ile ya kimungu. Anaporudi kwenye system ile ya kimungu, basi hata tunapofanya sasa yale maombi, anafungua kwa haraka zaidi, maana alishatapeliwa sana. Utaona wachungaji wa kimwili anajitangaza, ninaponya hiki, ninafanya hiki, kumbe hata hakifanyiki. Yani ni anatafuta maslahi yake binafsi. Ni mtu ambaye yani, sababu si kila mchungaji anayezungumza ni kwamba ameitwa na Mungu. Mwingine yupo kwa ajili ya maslahi. Tunachokiangalia ni kupeleka roho za watu mbinguni, lakini ukutane na mchungaji aliyeitwa na Mungu na kuisikia sauti ya Mungu, si mchungaji tu aliyeingia kwenye dini kwa kutamani na kwa maslahi yake binafsi. Kwa changamoto inayokuwepo ni kwa mtu unayekutana naye aliyekutana na wachungaji wengi wakamuombea, wakamtapeli sana na asifunguliwe. Changamoto inakuwa hapo.
Sawa.
Kwa huyo hadi umjenge kiroho, umfundishe. Mara nyingi mimi napoenda, napoitwa, sababu muda mwingi huwa napigiwa simu kwenda mikoani kuombea watu.
Sawa.
Nikifika pale, napofika tu ile eneo, direction za Mungu anakuwa ameshanionyesha.
Sawa.
Hata kama asipokuambia ule ugonjwa, mimi nakuwa nimeshajua kabisa kwamba huyu anaumwa hivi na hivi, na uponyaji wake ni hivi na hivi.
Sawa. Ndio.
Na wakati mwingine nimekuwa tu akinipigia simu akiniambia niombee, shangaika hata kumuombea.
Sawa.
Anaposema tu neno niombee, naambia sasa tuanze maombi.
Sawa.
Tayari Mungu anakuwa ameshaonyesha huyu uponyaji wake ni hivi na hivi. Kwa hiyo tufanye hivi na hivi. Anafaa kufunga tayari, kufunga tayari.
Sawa.
Ile kwa Mungu nashukuru amenipa hii karama ya kuona.
Amina. Amina.
Ina uwezo wa kuona jambo hata usiponiambia.
Sawa.
Kwa mshajua una shida hii na hii. Madam tu imeingia kwamba niombee.
Kwa nashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ili sasa kuweza kusaidia mwanadamu ambaye ametapeliwa sana, aliyedanganyika sana, ni kuwa na semina.
Sawa.
Ziwepo semina za mara kwa mara, mtu afundishwe. Najua bila kufundishwa huwezi ukajua.
Kweli.
Na anayekufundisha ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kwa kuisikia sauti, si aliyechaguliwa. Aliyechaguliwa huyo amchaguliwa na wanadamu tu.
Ndio.
Tunazungumzia hii kuitwa na Mungu.
Sawa.
Unapokutana mchungaji aliyeitwa na Mungu, kuna mambo mengi unayoyapata pale, mengi sana unayapata pale.
Ndio.
Kwa kitu ambacho ningeweza kuomba kwamba kwa mtu anayesikiliza na anayetazama, kama una changamoto, pengine unaumwa, labda una kisukari, una uric acid, nimekuta mtu ana uric acid. Uric acid sio unaifahamu?
Nini?
Uric acid.
Uric acid.
Uric acid.
Sawa.
Yaani miguu inakuwa inachoma choma.
Sawa sawa. Sawa.
Kuna ugonjwa unaitwa uric acid, ni ugonjwa mkubwa.
Sawa.
Kama una kisukari, una uric acid, madonda ya tumbo, sijui mwanamke azai. Lakini pia nimekutana na mtu ambaye haingii kwenye hedhi yake.
Sawa.
Period, yani
Haingii period.
Haingii period. Alikuwa na miaka kama 6.
Sawa.
Haingii period. Lakini pia niomba akafunguliwa.
Sawa.
Kwa pia kama una shida hiyo, wewe nipigie simu. Nitakuja kwako au utakuja au tutaomba kwa njia ya simu.
Sawa.
Maana uhakika na Mungu wangu.
Amen.
Lakini pia hata kama una HIV, unajua usibaki na ugonjwa wakati Yesu anatibu tena bure.
Sawa.
Unajua uzuri wa Yesu anaponya bure.
Amina.
Ni vile tu kwamba wewe ulikutana na mchungaji mjanja mjanja wa kimwili ambaye muda wake wote anahangaika na mambo ya mwilini, si mambo ya rohoni.
Ndio.
Unapokutana na mchungaji ambaye anahangaika na mambo ya rohoni, anatafuta uso wa Mungu, kwanza kufika kwake tu utamjua kwamba hakika huyu ana nguvu ya Mungu.
Sawa.
Mara nyingi huwa nikikutana na mtu mwenye pepo, huwa pepo linazungumza kabla.
Sawa.
Ile nguvu, pepo anaanza kuzungumza.
Sawa. Okay.
Hata asipozungumza, anapoweka mkono wangu hivi, anapiga kelele mara moja na kutoka.
Sawa.
Kwa namshukuru Mungu.
Amen.
Kuzimu huwa inajua, shetani huwa inajua, shetani huwa anajua. Siku moja nimeenda kuombea mtu, niliitwa mkoani kwenda kuombea mtu. Nimefika pale, nimefanya huduma ya maombi, nikamaliza, yule mtu akafunguliwa. Changamoto yake kwa ndogo tu, alikuwa na shida tu ya kuingia kwenye siku zake.
Sawa.
Niliomba naye na usiku huo akawa ameingia.
Sawa.
Kwa kesho yake naaga asubuhi niondoke sasa. Kanatoka tu kidogo nakutana na mtu akaniita. Akaniambia, mtumishi, njoo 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 uombe na hapa baraka. Akasema unaumwa? Akasema hapana. Njoo tuombe baraka na mambo mengine mengine, njoo tuombe tu familia yetu. Nikaenda pale. Alikuwa ni mdada. Akanikaribisha, nikaingia ndani. Wakati naanza kuomba akapotea
Nani?
huyo dada.
Akapotea.
Akapotea. Alikuwa tu ni si dada sana, ni binti tu mdogo tu.
Sawa.
Binti tu mdogo, labda kwa miaka 16 17 hapo. Sio dada sana kusema. Kaanza kuomba akapotea. Naomba omba anapotea. Nikajua tayari huyu ni mchawi.
Sawa.
Nikaamuru na kuamuru. Nilipoamuru katika jina la Yesu na kuamuru tulia, akatulia. Hakupotea tena. Nikaanza kumhoji sasa pale yule mchawi.
Ndio.
Ehe, umetumwa na nani? Akasema nimetumwa na kuzimu. Umetumwa uje ufanyeje? Kaniambia nimetumwa nije nikumalize.
Aje akumalize.
Uniue. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako inawaka sana. Inawaka sana. Yani tunakuona wewe, yani unapoombea watu wanafunguliwa kiuraka zaidi. Yani unapoweka mkono wako Mungu anafanya sana.
Sawa.
Sasa tunaona unakoelekea kuna uwezekano wewe unakoelekea wewe tunaona unaweza kupindua dunia.
Sawa.
Watu wengi wakamwelekea Yesu.
Na sisi kule kuzimu tukakosa watu kabisa. Kwa hiyo nimetumwa nikumalize kwa sababu nyota yako inawaka sana. Na kuna ombea watu wanafunga, tukumalize sababu watu wanafunga mara kwa mara.
Ndio.
Sasa nikamwambia, bwana, kuna watumishi wakubwa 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 wakubwa, singeweza kumaliza hata hao mpaka mje kwangu. Akasema hapana, wewe tumeshaona, kwa sababu kila unapokuwa ukitembea nyumba kwa nyumba unaombea watu wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa.
Ndio.
Hao watu wakianza kugeuka wote kuja kwa Yesu ni wengi, na bado unaendelea kuombea watu. Kwa hiyo tukuue bado mapema kabisa.
Sawa.
Akasema kwa hiyo wewe kazi yako ni nini kule? Akasema mimi kazi yangu ni kuua, na hapa nimeua wachungaji wengi sana.
Anajieleza hivyo?
Anajieleza hivyo, nimeua wachungaji wengi sana na kwako nimekuja kuua.
Sawa.
Sasa ni wiki mbili tulizopita sasa hapa nayokueleza hii.
Ah, sio zamani.
Sio zamani, ni wiki mbili tulizopita hizi.
Sawa. Ndio.
Nilikuwa nimeenda pia, nilikuwa nimeitwa mkoani Mwanza.
Sawa.
Ikatokea hiyo sasa.
Mhm.
Nikamwambia bana, mimi wasifiki shamba.
Eh.
Nimeitwa na Yesu, tena wito kutoka mbinguni.
Sawa.
Sio wito kutoka kuzimu. Ni wito kabisa tukisikia sauti ya Mungu mwenyewe akisema.
Eh. Eh.
Siku hiyo nilipokuwa katika ile shimo, Mungu ananinyanyua humo, ananituma, nenda kawaambia watu watubu.
Eh. Sawa.
Si kwa wito wa kuchaguliwa kwa mchungaji, Mungu mwenyewe kabisa.
Eh.
Kwa huwa sifi kishamba.
Sawa.
Nikamwambia hivyo. Basi nikawa nimeamuru hapo, nikamwombea, akawa amefunguliwa.
Mm.
Basi nikawa nimeondoka.
Sawa.
Kwa hiyo kuzimu huwa inamtambua mchungaji wa kweli. Usione mpaka leo shetani amefikia hatua ya kuinua manabii wa kufanya miujiza hewa, ni kwa sababu tayari ameshaangalia wachungaji ni wachache waliobaki na ile nguvu ya Mungu ya kweli.
Mm. Mm. Sawa.
Wachungaji wengi wapo kimaslahi, si wamehama, hawako kiroho, wako kimwili.
Sawa. Wengi wamehama. Mm. Mm.
Kwa ili tuweze sasa kwamba kurudisha utakatifu, maisha matakatifu ya kumpenda Mungu, ni lazima tukubali, yani watu wa Mungu wakubali kushirikiana.
Mm. Ndio. Eh. Sawa.
Tushirikiane kwenye hii kazi ya Mungu kwa maana ya kusapoti, kwa sababu huwa kuna wakati napoenda injili ya nyumba kwa nyumba huwa naandaa semina.
Ndio. Sawa.
Napoandaa semina nakuwa nasoma mafundisho labda siku tatu, siku tatu zingine kwa ajili ya maombi tu, yani special kwa ajili ya maombi.
Mm. Sawa. Mm.
Semina kama hiyo inahitaji maandalizi, ingawa sasa hivi wanafanya hivyo. Naweza nikafunga maturubai, nikaalika watu kwa njia ya poromondo, sio unaifahamu poromondo, ile kipaza sauti wanatumia hiyo na
Promondo. Sawa. Vya kutangazia vile, speaker za kutangazia zile. Horn speaker.
sio speaker, horn speaker, sio speaker, ile horn speaker
Eh. Horn speaker. Eh.
napotangaza na ile na nakuwa napita nyumba kwa nyumba ila asubuhi, napofika muda wa mchana kidogo nakuwa na ile semina, nafundisha nafundisha, na baadaye baada ya siku tatu naanza kuombea, kazi ya kuombea tu, na watu wanafunguliwa sana.
Mm. Sawa. Mm.
Ingawa nimejikita sana vijijini, kwa sababu mjini kuna yale makelele na nini, na mimi sijawa bado na vyombo maana mjini lazima uwe na vyombo kwa ajili ya kazi hiyo, lakini vya kuhubiria.
Mm. Sawa. Sawa. Vyombo vya kuhubiria. Mm.
Sasa kwa kijijini kazi hiyo sio kubwa sana, kwa sababu kelele sio nyingi sana, ingawa changamoto zinakuwepo, lakini kuna ile unafuu.
Ndio. Sawa.
Kwa mjini sasa inahitaji muziki mkubwa na maandalizi ya kongamano kama hilo.
Mkubwa. Sawa. Mm.
Kwa hiyo ili tuweze kusaidia hawa watu waliotapeliwa, ambao wanateseka na magonjwa na vifungu mbalimbali, ambao wamekutana na wachungaji hewa, wakutana na manabii, wakafanywa miujiza hewa.
Mm.
Maana nimeshangaa, mtu mmoja nilienda kumwombea, alikuwa anaumwa kisukari
Mm.
na uric acid,
Mm.
na alikuwa na kansa pia
Vitatu.
mitatu. Lakini pia hata watoto wake walikuwa na yale majina ya kufanana fanana,
Mm. Sawa.
yaani kama ilivyokuwa majina yetu sisi, maneno, matendo, mawazo, na yeye majina yake ameyaita kulingana na zile nyakati.
Sawa. Mhm.
Akaniambia alichukua mafuta kwa mtume,
Mm. Sawa.
alichukua mafuta kwa mtume
Mm.
na maji,
Sawa.
akaanza kutumia na akanywa yale mafuta na hakupona kabisa.
Mm. Sawa.
Sasa kwanza, cha kwanza, hii ni hatari.
Ndio.
Hakuna mahali popote kwenye Biblia
Mm.
mtu aliyeponywa kwa kunywa mafuta tena mabichi.
Sawa.
Najua hata kwa hali ya kawaida tu, yani ni kulogwa kabisa.
Mm. Sawa.
Ni kama mwanadamu asivyo amelogwa shetani, hakuna kabisa.
Ufahamu hakuna kabisa. Mm.
Yani kwamba umelogwa kabisa kifahamu.
Sawa.
Fikiria mtu mpaka anakwambia unywe mafuta mabichi, uliona wapi? Yani kinachotengenezwa hapa, watu watakuja wafe kama nzige,
Kabisa kabisa.
watakufa kama nzige kwa sababu ya kudanganywa na hii shetani.
Mm.
Na hii ni kwa sababu mtu anakuta mwingine ameenda kwa wachungaji, amekutana na wachungaji wa dini, wa kimwili, sasa amejikatia tamaa kabisa, akaona hii niende kwa nani?
Mm. Sawa.
Kwa nabii.
Mm.
Sasa kwa nabii ndio umeenda kujiua kabisa, kujimaliza kabisa.
Kujimaliza. Mm.
Fikiona ambiwa unakunywa mafuta mabichi, yani kitu unachokitengeneza bomu hilo litakapokuja kulilipuke utajishangaa mwenyewe.
Mm.
Kwa kinachotengenezwa hapa, shetani mpango alionao ni kumaliza mwanadamu afe kama nzige.
Ndio.
Cha kufanya sasa ni kwa mwanadamu amka alipolala. Biblia ikasema, amka wewe uliyelala, fufuka katika wafu, na Bwana atakuangazia nuru yake.
Mm. Amen.
Wakati wa kuamka sio kesho, wakati wa kuamka ni leo.
Mm.
Yaani leo uamke ulipolala kwenye huo uongo, ukatae hayo mazingira ya kuendelea kudanganywa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Utafute mchungaji wa kweli aliyeitwa na Mungu kwa kazi.
Ah.
Sio huyu anakuta ni mchungaji ana miradi yake, yani najua ni mchungaji wa kisanii uliopo leo ni wa kisanii.
Ndio. Ah. Ah.
Ndio maana naomba kama mtu yuko tayari, kwa mimi niko tayari kufanya kazi ya Mungu, njoo tufanye kazi ya Mungu.
Mm. Sawa.
Mungu yupo, hajabadilika, lakini uwe tayari.
Mm.
Najua kuna mtu kusema niko tayari, kumbe ni wale wale
Mm. Wa upande mwingine.
kwa upande mwingine.
Mm.
Na bahati nzuri Mungu amenipa kalama ya kuona.
Sawa.
Kwa hiyo ukija na mambo yako mimi nakuwa nimeshakujua, kuona mambo yako binafsi, kwa nimeshakutambua.
Ah. Sawa.
Nimekutana mimi na watu wa dini wengi tu mpaka hapa nilipo.
Mm.
Mpaka kufika kusema kwamba siamini dini, siwezi kueleza yote kwa sababu tunamwachia utukufu Mungu anayefanya.
Sawa. Amina.
Zaidi zaidi tunamshukuru kwa sababu anatembea na mimi. Kwa ningeomba kwa mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na kiambatanisho chochote wala mafuta au nini, maana jina la Yesu limejitosheleza kuponya.
Amen. Mm. Mm.
Ni vile wachungaji hawatafuti nguvu ya Mungu, lakini si kwamba wachungaji nguvu ya Mungu hawapo, wapo.
Mm. Ndio.
Tunatafuta Mungu, tunakesha, tunalia, tunafunga kwa ajili ya kutafuta uso wa nani? Kwa ajili ya kuombea dunia.
Mm.
Kwa niombe, kama unateseka na magonjwa, kisukari, sikoseli, uric acid, ugonjwa wowote unaokutesa, wewe nipigie simu, nitaomba na wewe.
Mm. Sawa.
Naweza nikaja kwako, unaweza ukaja kanisani,
Mm. Mhm.
na yani vyovyote vile, kwa sababu bado sijafikia hatua ya kwanza kuandaa makongamano makubwa kwa sababu ya tendea kazi.
Mm.
Ingawa naomba Mungu sana afungue milango ili tuanze kuandaa makongamano makubwa.
Ndio. Sawa.
Makongamano makubwa.
Mhm.
Sasa makongamano makubwa yanahitaji maandalizi, yanahitaji fedha. Kwa hiyo tuanze kufikia hiyo level, tunahitaji kuwa na vitendea kazi, kwa sababu hata kwetu kijijini ni changamoto.
Ndio.
Hata hivyo nashukuru Mungu.
Mm.
Mungu anafungua sana watu na watu wanatoa shukrani, na kwa maana hiyo nao wanaujenga ufalme wa Kristo kwa njia hiyo.
Sawa. Amen.
Unajua, unapomwombea mtu labda yuko na HIV, watu wengi wa HIV wanafunguliwa, wengi sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo,
Amen.
yaani kwa sababu tu huko mazingira yetu,
Sawa.
unajua tuko vijijini huku, hatuko mjini, kwa ni kazi kuonekana.
Ah. Sawa. Sawa.
Lakini hata hivyo na sisi hatutaki tuonekane na dunia, tunataka tuonekane na mbingu. Mbingu zitutambue kwanza, dunia baadaye.
Sawa. Sawa.
Mbingu zitutambue kwa dunia baadaye.
Kwa niombe kwa watu ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu, wanitafuta tufanye kazi ya Mungu.
Sawa.
Kitu cha kwanza, tutengeneze mkakati wa kupata vyombo vya mziki ili tuweze kuandaa makongamano, tuwafundishe watu wasiendelee kudanganywa, wasiendelee kutapeliwa, wasiendelee kukalia hii miujiza hewa inayofanyika leo na hawa manabii.
Mm. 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 Mm.
Wasiendelee kudanganyika na miujiza hewa, maana hii ni udanganyifu unaofanyika, miujiza hewa.
Yeah.
Mungu yupo, hajabadilika.
Mm.
Ni vile wewe ulikutana na mchungaji wa kimwili ambaye yupo kimaslahi yake binafsi, si mchungaji aliyeitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa kama uko tayari, umechoka na uongo wa shetani na mazingaombwe ya shetani, maana hii ni shetani anatafuta njia ya kuangamiza ulimwengu.
Mm. Ndio.
Na Yesu Kristo akasema, nimekuweka leo, wala milango ya kuzimu haitakushinda.
Ndio.
Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shetani hapati watu wa kwenda nao jehanamu.
Mm.
Na mwenye kusababisha hivyo shetani asipate watu kwenda jehanamu ni wewe uamue.
Sawa.
Uamue, maana wokovu ni kuamua, sio kushawishiwa.
Mm.
Uamue kuchukua hatua, kunipigia simu, kuchukua hatua, kutafuta mchungaji wa kweli
Mm.
ili uweze kusimama imara. Amina, amina.
Amen, amen.
Uweze kusimama imara, kwa sababu wokovu sio kushawishiwa.
Amina.
Hata mimi kama ningeweka kwenye wokovu kushawishiwa, nisingeendelea na wokovu.
Sawa.
Sasa mimi lazima nikufundishe kitu cha kwanza, Mungu anabariki.
Mm.
Wala usifikirie kwamba baraka zinapatikana kwa shetani. Huo ni uongo wa shetani.
Mm.
Hakuna ukweli hapo. Mungu anabariki.
Mm.
Ni wewe kuacha dhambi na kumpa Yesu maisha yako. Mungu anafanya.
Amen.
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 Amina. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kama uko labda Tanzania au nje ya Tanzania na unataka tufanye kazi ya Mungu pamoja, kazi iliyotukuka, kuacha hii ya ujanja ujanja inayofanyika leo na watumishi wa Mungu, karibu, mlango uko wazi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha roho za watu zinafika mbinguni.
Mm. Mm.
Hilo ndilo kusudi, kwa sababu hata Yesu alipokuja, Yesu hakuleta dini, alileta utakatifu. Kwa lengo letu ni kuhakikisha watu wanakuwa watakatifu, maana mbingu ni ya watakatifu, si ya wenye dhambi.
Mm. Mm.
Biblia ikasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aungamaye na kuacha atapata rehema.
Mm.
Kwa ili watu waweze kutubu dhambi na kuacha dhambi, ni lazima wafundishwe, na ili wafundishwe ni lazima kuwe na semina.
Mm.
Sasa semina hiyo inahitaji maandalizi. Ndio kama sasa hivi na nimejikita sana ku vijijini, maana kule vijijini nakuwa nikifanya semina, nakuwa na vipindi vya semina labda siku tatu.
Mm.
Baada ya siku tatu hizo nakuwa siku za maombi, na baada ya hapo
Mm.
wanaopatikana wengine wanabatizwa na wabatiza, basi na wakabidhi kwenye kanisa, maana sina kanisa huko, wakabidhi mahali kama wasali wanasali, kama walikuwa wanasali basi wanaendelea kukuia wokovu kwa makanisa yao.
Sawa. Sawa.
Lakini tunahitaji kwanza kuandaa makongamano na semina kwa maana ya kumnyang'anya shetani watu hawa waliowafunga na kumdanganya na kuwadanganya danganya.
Mm.
Tumnyang'anye shetani tuwarudishe kwa Yesu. Maana shetani anafanya mbinu zote kuhakikisha anakamata mwanadamu na kumpeleka jehanamu ili apate watu wanao jehanamu.
Ndio.
Ndio maana ameinua manabii wa uongo, ameinua takataka za kila aina, lengo apeleke watu jehanamu. Na ameona kwa sababu wachungaji wengi sasa hivi wamejikita sana kwenye kazi za mikono yao na si kumtafuta Mungu.
Mm. Sawa.
Ndio maana nikasema kwamba jitahidi sana kutafuta mchungaji wa kweli aliyeitwa na Mungu na kwa kusikia sauti na si kwa kuchaguliwa na dhehebu.
Mm.
Kwa hiyo ningeomba kwanza kabisa kusupport, kutoa.
Sawa. Sawa.
Najua hata baraka zipo katika kutoa.
Mm.
Ibrahim alitoa na ndio kubarikiwa kwake.
Sawa.
Tutoe, tusapoti kazi ya Mungu. Kwanza tupate vyombo.
Tukipata vyombo tutaandaa makongamano.
Mhm.
Tupate vyombo vya kanisa husika, tupate vyombo vya injili kwa maana ya kupeleka neno la Mungu, lakini pia tupate eneo, maana bado hatujawa na eneo la kanisa.
Mm. Mm. Sawa.
Na hata napotoka kwenda kwa kazi ya Mungu bado hatujawa na eneo la kanisa.
Mm. Sawa.
Na mara nyingi kwa sababu nakuwa sipo, maana mara nyingi nakuwa labda nimeenda kuomba hospitalini, nimeenda mtaani kuomba kwenye majumba ya watu, kwa sababu watu wana shida.
Mm. Mm.
Lengo hili tunafanya hivyo, lengo shetani asipate nafasi kabisa ya kudanganya watu. Ingawa tunapoenda, napokuwa nikienda kwa majumba ya watu, nakutana watu wana haya mafuta ya upako, wana maji ya upako, yani uongo wa shetani amewakaririsha.
Mm. Sawa.
Lakini lengo tuandae makongamano, wafundishe watu wafunguliwe pia, sababu unapoandaa makongamano watu wanafunguliwa, wanafundishwa, wanafunguliwa, wanakuwa vizuri pia.
Mhm. Sawa.
Lakini kitu kingine nilizungumza kwa habari ya kujiuza.
Sawa.
Kasema dada zangu walijiuza kwa sababu ya kutuhudumia sisi.
Mm.
Sisapoti wanaojiuza, nasema waache kabisa kujiuza.
Sawa. Mm.
Lakini pia nikasema si kila anayejiuza anapenda kujiuza.
Ndio.
Wakati mwingine anafanya kwa sababu ya kama unajiuza, acha kidogo ulicho nacho, anzia hicho hicho.
Mm.
Yani useme kwamba kwa sababu na kitu kidogo siwezi au naweza, anza kufanya.
Mm.
Anza na hicho hicho ulicho nacho, labda una 10,000, una 50,000, una laki, anza na hiyo laki. Wewe itolee fungu la 10, itolee sadaka. Hakikisha unashikamana na mchungaji, mshirikishe mambo yako, biashara yako unayotaka kuanza, mshirikishe wa mchungaji.
Mm. Mm.
Nataka nianze biashara hii, tunaomba pamoja, unaanza biashara yako.
Ndio.
Usisubiri, maana ukisubiri shetani anatafuta akunase.
Kweli. Mm.
Kwa usisubiri, kitu ulicho nacho anzia hicho, acha kujiuza. Kwa sababu dada zangu wamefanya kazi hiyo kwa sababu ya kutumia sisi.
Ndio.
Lakini kama leo wangeniuliza, ningewaambia waache kabisa.
Sawa.
Waache kabisa.
Mm.
Fanya kazi tu ya mikono na Mungu anabariki. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Mm.
Na usiangalie na hiki kitu, watu wengi sana wamefungwa kwenye utoaji.
Mm.
Kuna mtu anataka mpaka abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe ndo atoe.
Mm.
Hapana. Mungu jinsi alivyotoa ulicho nacho, anza na hicho hicho.
Sawa.
Hata Ibrahimu alikuwa mtoto mmoja, alilazimika kutoa huyo huyo mmoja, na Mungu alianzia hapo kumbariki.
Mm.
Kwa tunachokiangalia, tuweze kupata namna ya uandaaji wa mikutano, uandaaji wa makongamano, lakini pia kazi ya Mungu iweze kupanuka.
Amina.
Tuweze kumnyang'anya shetani hizi roho anazopeleka kuzimu, zimrudie Mungu aliye hai.
Amen.
Maana tunaamini siku tusioidhani Bwana atakuja kutoa watu wake.
Amina.
Sasa atatoa nini kama watu wamefungwa na shetani?
Kweli.
Hamna atakayepata. Sasa ili na sisi ametuweka ili tuhakikishe tunasema kweli, ili hii kweli iwaweke huru watu waweze kumwendea Yesu Kristo.
Mm. Sawa.
Sasa ili kweli wafikie watu ni wewe sasa kuhakikisha una support. Utakapo support hiyo kweli itawafikia watu wengi na wengi wataweza kuokolewa.
Mm.
Kwa niseme kwa mtu ambaye tayari kufanya kazi ya Mungu, kwa maana ya kuwatoa watu dhambini.
Mm.
Kufanya kazi ya Mungu si lazima kuhubiri Injili.
Sawa.
Ya unaweza ukatoa kile unachokitoa kimehubiri.
Mm.
Kwa sababu tukinunua vyombo vya muziki, maana yake wewe ndio umehubiri Injili. Maana yake Mungu atakubariki wewe.
Mm.
Lakini pia na wewe uwe muda mwingi sana usijitenge na uso wa Mungu.
Sawa.
Tafuta muda wa kukutana na Mungu.
Mm.
Unapokuwa muda wa kukutana na Mungu, Mungu anafanya. Mfano nimesema mimi huwa na ratiba yangu. Huwa ninapochukua mfungo wa siku 7, napotoka humo naingia mitaani kwa majumba ya watu.
Sawa. Sawa.
Sasa labda Mwanza nikapiga wiki nzima kwa majumba ya watu, naombea tu watu na watu nafunguliwa. Wanakutana tu watu tofauti tofauti, magonjwa tofauti tofauti, kwenye shida tofauti tofauti.
Sawa.
Siku moja nimekutana mtu mmoja akasema kwamba bwana, nilikutana na nabii akaniambia nitoe 50,000 ili aniombee.
Mhm.
Nikatoa na sikupona kabisa. Ni utapeli.
Mm.
Yesu anaponya bure.
Sawa.
Ingawa kutoa ni lazima, lakini Yesu anaponya bure.
Mm.
Kwa mimi nawaomba watu ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu Kupeleka injili, kuhakikisha roho za watu zinaokolewa.
Mm.
Hawa nitafute tuweze kufanya kazi ya Mungu. Neema ipo, neema haijafungwa. Ipo kabisa.
Amina, amina.
Haijalishi unaumwa nini. Maana watu wakifungua wenye tumesema hapa, wenye sickle cell anafunguliwa, wenye kisukari, wenye uric acid, wenye kansa, yaani magonjwa yote Mungu anafanya. Ni vile tu kwamba mtu anakutana na mchungaji ambaye hayuko sawa sawa, ambao ni hawa kidini, kama ambao mimi kutana nao wananiambia kwamba tununue uwanja wa milioni 2 halafu tugawane milioni 3, wajanja wajanja, yaani wasela.
Ndio. Eh. Sawa.
Lakini kama ukihitaji Mungu, Mungu anapatikana, anaonekana.
Na pia mawasiliano pia ni yapi, labda pia mawasiliano yako ya WhatsApp ambayo ni rahisi mtu kama yuko nje ya nchi, ndani, nataka kukupigia, kuwasiliana, mwenye kutaka maombi, mwenye kutaka kutoa sadaka na nini. Maana pia umesema kuna, nimesikia unazungumza pia hata wakati ule tumekuja kulikuwa hakuna, hamna, mmepanga kwenye eneo.
Naam. Ya, ndio. Ndio.
Ina maana ni mpaka sasa.
Naam, ndio mpaka sasa.
Na labda ni bei gani labda mwenye eneo labda kama anaweza kuwauzia?
Okay, mwenye eneo yeye anataka tu milioni 8.
Milioni 8.
Milioni 8. Milioni 8.
Sawa.
Mwenye eneo.
Na kingine vyombo?
Vyombo sasa, vyombo ni vya pande mbili.
Mm.
Tunahitaji wa vyombo vya kanisa.
Mm.
Tunahitaji vyombo vya injili.
Mm.
Maana mimi napenda injili kuliko kawaida.
Injili ni kwenda nje.
Nje.
Sawa.
Kwa sababu shetani hao watu hao wakifungwa hao hata kanisani hawawezi kuja.
Mm. Kweli.
Wakifunguliwa hao hata kanisani wataingia, watamwabudu Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji wa eneo, vyombo vya kanisa na vyombo vya injili.
Mm. Mm. Kwa mfano vyombo vya kanisa ni bei gani?
Vyombo vya kanisa tukipata tu, sababu ni kanisa sio maonyesho, hata vya milioni 3 vinatosha.
Sawa.
Vinatosha.
Okay. Na vya kuhubiria?
Vya kuhubiria kwa kweli mkutano ni gharama.
Mm.
Ila kwa kuanza hata vya milioni na hata 500,000 vinatosha.
Mm. Sawa. Shingapi?
Milioni 1,500,000, milioni 1,500,000 vinatosha.
Ah, okay. Sawa.
Ingawa vyombo vikubwa kabisa lazima vianzie milioni 5 kama nataka kuandaa vitu vikubwa zaidi.
Mm. Sawa. Mm.
Vianzie milioni 5.
Basi taja namba ya simu na pia ndo ipo kwenye screen hapo pia.
Okay, namba yangu ya simu ya WhatsApp au ya kawaida?
Mm. WhatsApp.
Ya WhatsApp ni 06 99 0 6 9 4 4 1. Hiyo unanipata kwa njia ya WhatsApp. Hata kwa kawaida unanipata.
Kwa hiyo okay, sawa.
Hata kwa WhatsApp unanipata.
Na zile namba labda kwa mfano za kupokea, kwa mfano mtu anataka kuchangia ujenzi na nini, kununua kiwanja, namba ya M-Pesa labda ipo
Ipo.
ambayo ni ngapi?
Hata hii niliyotaja yenyewe napokea fedha pia.
Kwa hiyo inatosha. Hiyo ni mtandao gani?
Hii ni Airtel Money.
Airtel Money.
Lakini pia na kuna Tigo.
Mm.
Kuna Tigo pia ambayo mtu kama akihitaji, ambayo hii Tigo ni 06
Mm.
57 45 77 28.
Mhm. Mm. Sawa.
Ingawa mara nyingi sana ningependa, yani najua wagonjwa kwanza, maana hata shetani anafunga wale wagonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama una ugonjwa usiache kupiga simu.
Sawa.
Yaani usibaki na ugonjwa wako ukadanganyika kwa manabii wa uongo.
Sawa.
Piga simu tuombe Mungu ali hai.
Sawa.
Kuachana na mazingaombwe.
Mm. Sawa.
Tuweze kuomba. Unaweza nikaja kwako, unaweza ukaja kanisani, tunaweza kuomba kwa njia ya simu.
Amina, amina.
Lakini kwa upande wa changamoto ndio kama hivyo, tuna changamoto ya eneo,
Mm.
uwanja wa kanisa, changamoto ya vyombo vya mziki vya ndani ya kanisa na vya nje ya kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hivyo tu.
Sawa.